Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Karibu tena katika darasa lingine la mafunzo yetu ya graphics designing. Na kwenye video hii nitajaribu kuelekeza namna ya kuweza kutumia shadow effect kwenye maandishi au kwenye text. Kama unavyoweza kuona hapa, hii ni shadow effect ambayo nimeapply hapa. Sijamaanisha kwamba shadow effect kwamba natumia drop shadow, no. Inaitwa shadow effect kwa sababu the way muundo ulivyo wa hiyo effect, kwamba ni kitu fulani ambapo tuna, yani ni effect ambayo inatengenezwa na kuonyesha kwamba herufi imetengeneza shadow kwa chini. Kama unaweza kuona hapa, naweza nikakuza, unaona hii herufi imetengeneza shadow kwa chini, lakini si kana kwamba nimetumia drop shadow. Utofauti wa drop shadow na hii shadow effect ambayo nimetumia hii style, drop shadow itaacha uchafu kunyuma, itachafua hii background. Maana yake utakapokuja let's say nitakapokuja kubadilisha, utakapokuja kubadilisha rangi ya background, itaacha uchafu, lakini unaweza kaona hii effect ambayo nimeitumia mimi au technique ambayo nimeitumia mimi haiachi uchafu kule nyuma, kana kwamba ni drop shadow yenyewe ina weusi. Yenyewe ina weusi, lakini hii unaweza ukaitumia aidha kwenye poster au kwenye kazi yako yoyote ya ubunifu ya designing. Kwa hiyo nitakufundisha hatua kwa hatua namna ya kuweza kutengeneza effect kama hii ili uweze kunielewa. Asante sana. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi, nitafuta haya maandishi, maneno yangu au hii text. Nitafuta hili neno linaitwa ni boom, nimeandika boom, B O O O M. Kwa hiyo nitachukua text yangu hapa, nafikiri kila mmoja anajua kutumia text tool hii hapa. Nitabonyeza hapa, nitaandika herufi B, kisha andika herufi B. Natumia font inaitwa Poppin. Unaweza ukadownload hiyo font inaitwa Poppin, P O P P I N S, Poppins. Kwa hiyo utadownload hiyo font ili uweze kuitumia kufanya mazoezi na wewe. Kisha nitaduplicate hii herufi. Ukitaka kuduplicate neno au hii herufi au herufi kama layer moja au herufi moja ziwe mbili, ukitaka kuduplicate kuna njia mbili. Unaweza kutumia shortcut, lakini napenda kukufundisha manual ili uweze kunielewa zaidi. Ili kuduplicate hii, hakikisha umeselect hii layer ya hii herufi. Baada ya kuselect, uta right click kwenye hii layer. Juu kabisa huku kuna sehemu imeandikwa duplicate layer. Utabonyeza hapa, utabonyeza okay. Utakuwa tayari umesha duplicate. Unaona hizi ziko mbili sasa hivi, huku kwenye layer zako ziko mbili. Utakachokifanya, utachukua ya juu utaileta mbele hapa, utaileta mbele. Kisha utakuja kuchukua text tool yako hii, utalinemu kwa kuweka O kubwa, O kubwa. Lakini tena utaduplicate kwa mara ya pili. Mtindo ni ule ule, utakuja uta right click hapa, utakuja kwenye duplicate layer, utabonyeza okay. Then utakuwa tayari umesha duplicate hapa. Kisha utaduplicate tena mara ya tatu, utaduplicate tena, utakuja hapo kwenye duplicate layer, then utabonyeza okay. Utakuwa tayari umesha duplicate, utaileta hapa mbele mpaka hapa. Utachukua hii text tool yako, utakuja uta highlight, utaweka M kubwa, M kubwa hivi. Baada ya hapo nitabebanisha, nita overlap herufi moja iwe juu ya mwenzake. Kwa hiyo huu nitamchukua nitaweka juu ya huyu, ndo hatua inayofuata. Nitamchukua huyu nitaweka juu ya huyu, nitamchukua huyu nitamweka juu ya huyu. Nafikiri unanielewa hatua niliyopitia hapo. Baada ya hapo sasa nilichokifanya ni kwamba kila herufi au kila layer nitakuwa naweka maski. Nitaanza na herufi B, herufi B nitatumia maski. Nitakuja nikisha select herufi B tayari, nitakuja nita add mask hapa kwenye hii layer ya B. Sawa? Hapa chini kabisa kwenye FX, hii hapa neno FX. Kwa mbele hapa kuna sehemu ya add mask. Kwa nitabonyeza hapa ili kuweza ku add mask kwenye layer ya herufi B. Baada ya ku add mask hapa, nitakachokifanya, hatua inayofuata nitakuja kuchukua brush. Nisikilize kwa makini, nitakuja kuchukua brush. Nitachukua brush yangu hii hapa, nitabonyeza hapa. Hii hapa umeweza kuiona.
Kwa juu kabisa hapa ukibonyeza kwenye huu mshale kwenye hii namba, umeona kuna namba hapo mbele kuna mshale. Ukibonyeza hapa utakuwa na uwezo wa kuseti ukubwa wa brush yako. Umeona mimi kwangu inanitosha, lakini unaweza kuongeza kidogo. Mimi naweza nikaongeza kidogo nikaifanya iwe 300 na 320, 322, it's okay. Mimi nitatumia 322, nitabonyeza pembeni kutoka hapa. Baada ya hapo nitakachokifanya ni kwamba ukishachagua brush, ukisha seti ukubwa wa brush unaohitaji, hatua inayofuata kabla ya kugusa sehemu nyingine yoyote, njoo hapa chini kwenye hizi rangi. Kwenye hizi rangi kuna tabia juu, kuna rangi juu na chini. Kwa sasa hivi kwangu mimi kuna rangi juu, kuna rangi nyeupe, chini kuna rangi nyeusi. Hakikisha juu ndo kunakuwa kuna rangi nyeusi, ndio itatusaidia kufuta eneo hili la text ili kutengeneza hiyo shadow effect. Kwa hiyo hakikisha juu kuna rangi nyeusi. Sawa? Hakikisha juu kuna rangi nyeusi. Kwa hiyo ili kuweza kulivezi au kugeuza rangi ya chini ije juu, utakuja kubonyeza huu mshale wa hapa juu hapa, huu hapa. Utabonyeza tu pap, utaona hii ya juu imeenda chini, ya chini imeenda juu. Kwa hiyo utakuwa tayari juu kuna rangi nyeusi. Kwa hiyo ukisha hakikisha juu kuna rangi nyeusi, ukiwa kwenye brush yako, select B yako ile mask ya B, kwenye herufi B, select ile mask, kisha utakuja kufanya hivi, utakuwa unabonyeza eneo ambalo herufi yako iliyo overlap iko hapo. Kwa nitakuja kulinganisha hii herufi yangu ilipo overlap, alafu nitabonyeza hivi, utaona chini unafuta kule. Utaona chini kuna tengeneza effect. Tengeneza effect kama hivyo. Baada ya hapo nitakuja tena kwenye herufi O inayofuata. Inayofuata herufi O, nitaweka maski tena. Baada ya hapo nitakuja tena hapa, nitalinganisha na ile herufi iliyokuwa juu ili nisije nikaweka sehemu nyingine, kwa sababu hapo nafanya kama vile naweka shadow. Kwa nitakuwa nafuta kwa namna ambavyo juu inaonekana kama, yani nitafuta kwa kiwango ambacho itaonekana kama hii herufi ambayo iko juu kwamba imetengeneza kivuli. Sio, unanielewa vizuri? Ndio maana huwa nalinganisha brush yangu kwenye usawa wa hii herufi ambayo iko juu. Kwa nitalinganisha kwenye EO ambayo iko juu, kisha nitafuta hivi. Nitafanya hivi, nitafanya hivi ili kuonyesha kwamba hii herufi imetengeneza kivuli kwa chini. Baada ya hapo nitakuja kwenye herufi O inayofuata. Herufi O inayofuata hapa. Nita add mask tena, kisha nitakuja tena kwenye hii M yangu. Kwa hiyo M yangu imeanzia juu, nitaanzia juu huku, huku nilikuwa nashuka chini nabonyeza kwa kufuata hii herufi M ilivyo position hapo mpaka hivyo. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Baada ya hapo unaweza ukaja kubonyeza herufi B, kisha unaweza ukaisogeza nyuma kidogo hivi, na huyu unaweza ukamsogeza mbele kidogo hivi, lakini M unaweza ukampeleka mbele kidogo hivi ili kuweza kuona ili kuweza kuona au kuonekana vizuri. Umeona hapo utakuwa tayari umeshatengeneza effect yako ya amini ambayo tunaita shadow effect. Tulichokitumia hapa zaidi tumetumia maski, lakini pia tumetumia brush. Kwa hiyo tumetumia vitu viwili tu ili kuweza kutengeneza kitu kama hiki hapa. Ambapo sasa hivi hapa unaweza ukabadilisha rangi background, lakini isiweze kuaffect maandishi yako. Unaweza ukabadilisha rangi, ukaweka rangi yoyote ile, ukaweka rangi yoyote, unaweza kama unaweza kuona hapo, unaweza ukachagua rangi yoyote. Na isiathiri kabisa maandishi yako au text zako zikaonekana ziko vizuri tu nadhifu. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo niliweza kutengeneza effect yangu bila shida ya aina yoyote. Hakikisha una subscribe channel yangu ili uweze kuendelea kujifunza zaidi kila siku ninapokuwa na upload video mpya au tekniki mpya itakayoweza kukusaidia kuongeza ujuzi kwenye skills yako uliyokuwa nayo. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapokuwa na upload video mpya basi unakuwa wa kwanza kupata taarifa. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.